Mnakwepana, mwingine barabarani mnakwepana, ili tu msionane, akidhani inasaidia, lakini kumbe iko namna ambayo unaweza ukamkatalia mtu jambo na bado ukaendelea kudumisha mahusiano naye. Sasa nitakushauri maeneo, namna kadhaa ambazo unaweza ukazitumia unapomkatalia mtu jambo na bado asikuelewe vibaya. Jambo la kwanza, unaweza ukamwambia, nashukuru kwa ofa yako, lakini nadhani siyo wakati sahihi. Ni lugha nzuri rahisi ambayo mtu anaweza akaielewa na haitakuletea mgogoro wowote. Lakini lugha ya pili, nasikitika kwa sasa nina mambo mengi, sitaweza. Ni lugha nzuri ambayo inaweza ikakusaidia kuondoa kutoonekana umemjibu mtu vibaya na akakuelewa. Lakini namna ya tatu, unaweza kumwambia, natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini kwa sasa sina nafasi hiyo.